Sasa mimi nitaomba nizungumze mambo makubwa yanayotukabili mbele yetu. Tufahamu changamoto zilizoko mbele yetu, halafu tujiulize hizi changamoto zinahitaji viongozi wa aina gani? Matatizo tulionayo mbele, vita iliyoko mbele inahitaji majemedari wa aina gani? Kwa sababu tusipotambua hayo matatizo yaliyo mbele, tutachagua kwa sababu zingine na sio kwa sababu ya uwezo wa watu tunaohitaji watuongoze kwenye hiyo vita iliyoko mbele yetu. Mbele yetu ni vita. Mbele yetu ni matatizo makubwa sana, yanahitaji viongozi wanaoweza kuongoza mapambano ya hiyo vita. Sasa nataka nizungumzie hiyo, alafu taombieni hii vita inahitaji viongozi wa aina gani. Sijui kama nikisema bahati mbaya itakuwa sawa sawa, na vile vile sijui kama nikisema bahati nzuri itakuwa sawa sawa vile vile. Kwa nitasema kwa bahati mbaya au nzuri, ili uchague mwenyewe uko kwenye bahati mbaya au uko kwenye bahati nzuri. Kwa bahati mbaya au nzuri, tunafanya uchaguzi wa viongozi wa chama katikati ya vita. Katikati ya vita. Vita ya uchaguzi wa vijiji na mitaa. Tuko katikati ya vita, halafu tunafanya uchaguzi wa viongozi wa chama. Nimesema sijui kama ni bahati nzuri au bahati mbaya. Katika hii vita tuliomo sasa hivi, nchi nzima ni kilio cha wagombea wetu kuenguliwa. Nchi nzima. Hakuna mahali ambapo tumepona. Hakuna mahali ambapo tumepona. Sasa naomba mfikirie, katikati ya vita ya aina hii unahitaji kiongozi wa aina gani? Yeyote anayegombea nafasi yoyote ile, wewe mpiga kura, jiulize hivi, katikati ya hii vita inayoendelea, huyu anayeomba kura amefanya nini? Amefanya nini? Aliweka wagombea wangapi kwenye maeneo yake? Au alishiriki kuweka wagombea wangapi katika maeneo yake? Wakati wagombea wanaenguliwa kulia na kushoto, juu chini, amesaidiaje wagombea wake kurudishwa? Hii vita Ya sasa hivi ni maandalizi ya vita ya mwaka ujao. Ni maandalizi ya vita ya mwaka ujao. Jiulize, kama kwenye mapambano haya ya sasa hajaonekana kwenye uwanja wa mapambano, mwaka ujao akiwa kiongozi, mtamuona? Mtamuona? Kwa hiyo kipimo, na haya ni maoni yangu, kipimo cha kiongozi anayetaka kuchaguliwa leo, kipimo cha kwanza ni haya mapambano yanayoendelea. Kama amejificha katikati ya hii vita, pendekezo langu ni kwamba atajificha kwenye vita ya mwaka ujao. Hamtamuona.